Haleluya. Wapendwa, karibuni tena katika ibada zetu hapa kutoka Revival Evangelical Church. Tunawakaribisha katika neema hii ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Wale mnajiunga nasi katika mtandao, Mungu awabariki na azidi kuwatendea mema. Tunazidi kuwaombea na kuomba Bwana wetu azidi kuwabariki na kukutana na mahitaji yenu kadiri ya utukufu ulio ndani ya Kristo. Haleluya. Asubuhi ya leo ningependa kushiriki nasi kuhusu neno hili ambalo nasema ni baraka za kujenga nyumba ya Mungu. The blessings of building the house of God. The blessings of building the house of God. Haya si mawazo mapya wala mageni, tumeyashiriki mara kadhaa hapo awali, lakini ningependa kuyashiriki tena asubuhi ya leo kadiri ambavyo neema ya Bwana inatuelekeza. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Na ningependa kusoma katika kitabu cha Hagai kuanzia mlango wake wa kwanza nikielekea hapo chini kidogo. Inasema hivi katika kitabu cha Hagai chapter 1 verse 1. Maandiko inasema hivi: In the second year of Darius the king, in the sixth month, in the first day of the month, came the word of the Lord by Haggai the prophet unto Zerubbabel the son of Shealtiel, governor of Judah, and to Joshua the son of Josedech, the high priest, saying, Thus speaketh the Lord of hosts, saying, These people say, the time is not come, the time that the Lord's house shall be built. Hallelujah. Na unaweza ukateremka hapo chini na umalizie. Lakini asubuhi ya leo, wapendwa, ningependa kuongea nasi kwa kifupi kuhusu kujengea Mungu nyumba. Hallelujah. Kujenga nyumba ya Bwana. Maandiko inasema hivi ya kwamba sisi ambao tumeamini, ambao tumeokolewa kwa damu ya Yesu, sisi ndiye nyumba ya Bwana. Sisi ndiyo hekalu ya Bwana. Haleluya. Ni Mungu anatujenga. Na maandiko inasema ya kwamba tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Haleluya. Na maandiko inatuita sisi ndio mjengo wa Mungu. Katika Petero wa kwanza 2:9 maandiko yanasema kwamba sisi ni mawe yaliyo hai ambao tunakutanishwa pamoja tukajenga hekalu ya Mungu ya kiroho ambayo anakaa ndani yake kwa Roho wake Mtakatifu. Hallelujah. Bible says we are the house of God. We are the people of God. We are the royal priesthood. We are the people called by the name of the Lord. Hallelujah. Na Mungu anajenga nyumba yake. Asubuhi ya leo ningependa kusema hivi ya kwamba haya majira tunaishi ni majira ambayo Mungu anatukumbusha kuhusu kujenga nyumba yake. Hallelujah. Oh, praise God. Na nasema hivi kwa sababu ya kwamba kila kitu ambacho, sikiliza hii, kila kitu ambacho Mungu anafanya, anafanya kwa sababu ya kujenga nyumba yake. Hallelujah. Everything that the Lord does, he does it for the purpose and the objective of building his house. Chochote ambacho Mungu anafanya, anaikifanya kwa sababu ya kuimarisha na kujenga nyumba yake. Hallelujah. Na ningependa niseme asubuhi ya leo hivi ya kwamba wapendwa, moyo wa Mungu umeelekezwa katika nyumba yake. Hallelujah. Nasema hivi Ya kwamba moyo wa Mungu umeelekezwa katika nyumba yake. Ikiwa ungetaka kujua mahali moyo wa Mungu uko, elewa basi ya kwamba moyo wa Mungu uko katika nyumba yake. The heart of God is upon his house. Hallelujah. Moyo wa Mungu umeelekezwa kwa nyumba yake kila wakati, ya kwamba the heart of God is always on his house. Na ndio maana maandiko inasema ya kwamba Mungu akampenda Daudi. Haleluya. Na akavutiwa na moyo wa Daudi. Kwa sababu gani? Moyo wa Daudi ulikuwa umeelekezwa katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Ni Daudi mwenyewe aliyesema ya kwamba mimi nakataa kwenda katika kitandani mwangu, nimekataa kusinzia, nimekataa kulala until nimemjengea nyumba Mungu wetu. Haleluya. Na baadaye Mungu akasema hivi ya kwamba nimemwona Daudi kijana wa Jese ambaye moyo wake ni kadiri ya moyo wangu, moyo wake ni kama moyo wangu. Kwa sababu gani? Anapenda nyumba yangu jinsi ambavyo mimi pia ninaipenda. Haleluya. Wapendwa, asubuhi ya leo nataka tujikumbushe tu katika neema ya Bwana ya kwamba kile ambacho sasa Mungu anafanya ni kwamba anaangalia jinsi ambavyo nyumba yake itajengwa tena. Haleluya. Na ndio maana anasema katika kinywa cha Hagai hapa ya kwamba hawa watu wanasema masaa na majira ya kujenga nyumba yangu haijafika. In other words, Mungu alikuwa anaona ya kwamba something must be done about my house, ya kwamba it's the right time something to be done about my house, lakini watu wake hawakushughulika nayo. Watu wake hawakushughulika na hiyo nyumba. Walikuwa wanasema kwamba bado kuna wakati, ya kwamba it's not time to bother ourselves with the house. Lakini Mungu alikuwa anasema kwamba this is the time to consider about my house. Hallelujah. Oh, praise the name of the living God. Na akasema ya kwamba fikirieni sana. Akamwambia fikirieni sana, ndio maana hamjabarikiwa, ndio maana hamjainuka, ndio maana mumekusanya lakini ikatawanyika, ndio maana mumechukua pesa nyingi mkawa nazo kwa mifuko, lakini ilikuwa ni mifuko ambayo imetoboka. Ndio maana mnajenga lakini hamkamilishi. Akawaambia it is all because of my house ambayo imekaa mahame, ambayo imebomolewa. Haleluya. Na akamwambia sasa inukeni, fikirieni vizuri na mkwee milima, mkakate miti ili mjenge nyumba yangu. Nyumba yangu ikawa jinsi ambavyo ninataka iwe. Nyumba yangu ikarembeka, nyumba yangu ikakamilika, na ikifanyika hivyo nitawabariki. Na walipochukua hiyo hatua, wapendwa, maandiko yanasema katika hapo mwisho Mungu akanena akasema kwamba kuanzia leo, maana mmeanza kuijenga nyumba yangu, maana mmeanza kuijenga hekalu yangu, kuanzia leo nitawabariki. Haleluya. Nasema hivi ya kwamba baraka zetu zinaanza as we are committed to the building of the house of God. Hallelujah. Every blessing that we desire, it is going to come upon our lives as we commit ourselves to the building of the house of God. Wapendwa, ikiwa ungetamani neema ya Bwana ikawa juu yako, ikiwa ungetamani baraka za Mungu zikashuka juu yako na jamii yako na kizazi chako, jitambulishe katika ujenzi wa nyumba ya Bwana. Jitoe leo katika ujenzi wa nyumba ya Bwana. Haleluya. Jipeane leo katika ujenzi wa nyumba ya Bwana. Akasema the time has come. Na wale wote ambao waliitikia hiyo mwito, wale wote ambao walisema ndio Baba, tunaijenga nyumba yako, walibarikiwa, waliona mkono wa Bwana, waliona ulinzi wa Bwana. Haleluya. Fedha zao zilibarikiwa, jamii zao zilibarikiwa, ndoa zao zilibarikiwa, walipata kuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Waliishi maisha yao, wakaishi siku zao zote, siku zao hazikukatwa. Kwa sababu gani? Waliijenga nyumba ya Bwana. Oh, praise the name of the living God.
Natangaza asubuhi ya leo ya kwamba wapendwa, tunapojitoa na kusema ya kwamba I am a builder of the house of God, baraka hata zile ambazo haungepata kutoka katika wazazi wenu, hata katika masomo ambayo umesoma, ama hiyo kazi na biashara unaofanya, hizo baraka zinashuka juu yetu. Somebody say hallelujah. Oh, praise the name of the living God. Hallelujah. You can activate, you can provoke the blessings of God from on high by becoming a builder of the house of God. Hallelujah. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Oh, praise the name of the living God. Na ndio maana Mungu akampenda Daudi. Maana Daudi aliongea akiwa katika nyumba yake na akasema hivi, niangalieni mimi, ninakaa katika nyumba nzuri sana, nimekaa nyumba maridadi, nimekaa nyumba ambayo ni safi, lakini tazama hekalu ya Bwana haijajengwa. Tazama sanduku la Bwana limekaa katika hema ambayo imechakaa, imekaa katika hema ambayo imeraruka. Angalia, akasema sitalala, sitakaa katika nyumba yangu until nimejenga hekalu kwa sababu ya hema ya Bwana. Haleluya. Na Mungu akasikia hiyo mawazo, akasikia maneno hayo, akatazama moyo wa Daudi and immediately akamtuma nabii Gad amwambie Daudi, kwa sababu umekuwa na hiyo mawazo, kwa sababu umekuwa na hiyo fikira, kwa sababu umefikiria hivyo, tazama ni mimi nitakaye kujengea nyumba yako na nita establish your house. Hallelujah. Oh my God, if we will desire for the Lord to establish our houses, we must be ready to establish first the house of God. Hiyo ndiyo maana ya maandiko ambayo inasema katika Mathayo 6:33 ya kwamba seek first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kanisa, hii ndio sababu ambayo ilimfanya Nehemia akiangalia akiwa katika ikulu anafurahia maisha. He was the cupbearer to the king katika palace ya Shushan wakiwa kule Babylon. Lakini maandiko inaniambia hivi, alipopata habari, akaletewa habari na ndugu zake kuhusu hekalu ya Mungu kule Jerusalem, ya kwamba kuta zake zimeteketezwa na moto, zimebomolewa na zikateketezwa na moto. Akasema hapana, lazima niteremuke niende katika makao ya Mungu wetu, lazima niteremuke niende katika nyumba ya Mungu wetu nikajenga tena hekalu ya Bwana. Hallelujah. And the Bible says the Lord went with Nehemiah. The Lord akampatia kibali, Bwana akampatia neema. Huyu Nehemia akahifadhiwa, akalindwa kwa sababu ya kukubali na kujitoa kwa sababu ya kujenga hekalu ya Bwana. Oh, praise the name of the living God. Hallelujah. Na akajenga hiyo hekalu na akarejesha kuta zake. Wapendwa, sikiliza, Musa alikuwa ametumwa na Bwana akomboe Israeli ili akawafanye wakuwe nyumba ya Bwana. Are you hearing with me? Hallelujah. Alikomboa Israeli kutoka Misri so that they can become the house of God. Na Musa akaitwa a builder of God's house. The Bible calls Moses the builder of God's house, and he was faithful in the building of God's house. Maana watu wa Mungu ambao wamekutana pamoja, wao ndio nyumba ya Bwana. Hallelujah. Aliwatoa wakuwe nyumba ya Bwana. Tumetolewa katika Misri ya dhambi, Misri ya dunia hii, ili tukafanyika nyumba ya Bwana. The Bible says we are called after his name. We are the people of his name. We are the sheep of his pasture. Tumeitanishwa na jina lake. We are his people, the people of his name. Hallelujah. Somebody say amen. Musa aliitwa akomboe Israeli na akawatoa awajenge, awafanye wakuwe nyumba ya Bwana. Hallelujah. Na hiyo ndio kazi yetu kama wahubiri. Hiyo ndio kazi yetu kama watumishi wa Bwana. We are the builders of the house of God. Hallelujah. I can summarize that very quickly. Na niseme hivi, sikiliza vizuri.
Ili Bwana atembee nasi, ili Bwana atukumbuke hii majira. Maana ningetangaza leo, hii ni majira ya kuijenga tena nyumba ya Bwana, na tunaanza na sisi wenyewe individually. Hallelujah. And then tunajenga nyumba ya Bwana ambapo wawili na watatu wanakutana pamoja in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sikiliza hii, ili Bwana aendelee kutubariki ama aanze kutubariki, we are called to be the builders of the house of God. Ninakupatia hiyo challenge asubuhi ya leo. Wewe ambaye umeitanishwa na jina la Bwana, are you a builder of the house of God? Are you a builder or a destroyer of the house of God? Are we building the house of God? Tukianza na hekalu ambayo ni miili yetu wenyewe. Because number one, we are supposed to be the builders of the house of God. Tunaijenga from zero, tunaijenga from scratch, tunajenga makao na nyumba ya Bwana. Tukianza na sisi wenyewe, tukisonga katika ndoa zetu na jamii zetu, na tukisonga mbele ambapo tunakutana kama kanisa. Because the church of God is the house of God. Are you hearing me? Hallelujah. Wapendwa, sisi ambao tumeitika hii mwito wa Kalvari, sisi ni watu number one, we are the builders of the house of God. Kila mtu ambaye ameitwa, kila mtu ambaye amemwamini Bwana, kila mtu ambaye ameweka tumaini yake katika Kalvari, we are builders of the house of God. Somebody say amen. Naweka hiyo challenge. Are we really building the house of God? Number two, we are the beautifiers, the embellishers of the house of God. Bwana ametuita tukarembesha nyumba yake. Hallelujah. Oh, praise the name of the living God. Tukairembesha kupitia vipawa ambavyo ametupa. Tukairembesha kupitia baraka ambazo ametupa. Tukairembesha kupitia mali na resources ambazo ametupa. Oh, hallelujah. Embellish the house of God. In other words, we are here to beautify the house of God. Tunairembesha, beautified. Hallelujah. Beautify with the grace of God. Beautify with the gifts of the Holy Ghost ambavyo Bwana amekupa. Mpendwa, umepewa vipawa vya kuimba na kuabudu. Hizo vipawa tumepewa so that we can build up and embellish and beautify the house of God. Hatukupewa tufanye biashara nasi. Hatukupewa tufanye biashara nasi. But we have been given so that we can beautify the house of God. Na unapofanya hivyo mpendwa, sasa ndio unabarikiwa. Sasa ndio unaprovoke baraka za Mungu juu yako. Sasa ndio unafanya Bwana anakunjua mkono wa baraka juu yako. Hallelujah. Can somebody say praise the Lord? Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu na ya mwisho kwa sasa ni hii ya kwamba mimi na wewe tumeitwa kuwa defenders of the house of God. Oh, hallelujah. We have been called to become defenders of the house of God. We have been anointed to be defenders of the house of God. Nataka nikae hapo kidogo. Hallelujah. To be defenders of the house of God. Tunatetea nyumba ya Bwana. Oh, hallelujah. Praise the name of the living God. Sijui ni wangapi ambao tunasema kwamba Bwana ametupaka, Bwana ametuita, Bwana ametuokoa. Na what we are doing now, we are defending the house of God. Oh my God. Hallelujah. Kanisa, Bwana apewe sifa. Wakati ambapo Nehemia alitoka kule Shushan, Babylon, akateremka Jerusalem, maandiko yananiambia alikuja kufanya mambo mawili tu. Haya mambo alikuwa anafanya ni namba 1, aliinua kuta za Jerusalem, akainua kuta za hekalu, akazijenga tena. Hallelujah. Na namba 2, akarejesha milango mahali ambapo ilifaa kuwa. Praise the name of the living God. What was he doing? Hiyo milango na hizo kuta zilikuwa zimewekwa to defend the house of God. Hallelujah. Sikiliza, milango imewekwa. Kama kuna milango, vitu vitaingia ambavyo havifai kuingia.
Hakuna ukuta, uchafu wa nje utaingia ndani. Hey, are you hearing what I'm saying? Kama hakuna ukuta katika nyumba ya Bwana, uchafu wa nje wa dunia utaingia ndani. Na ndio maana akaweka kuta, akaweka malango na akaambia Tobia na Sanbalati ambao walikuwa wameingia ndani, akawatoa nje. Hallelujah. We are defenders of the house of God. I don't know what is going on today with us. Kama kweli are we defending the house of God? Ili kwamba uchafu wa damu na nyama, uchafu wa dunia hii na tamaa za watu isiingie ndani. Hallelujah. Jambo la pili ni kwamba milango na kuta zinalinda kilicho ndani kisitoke nje. Hallelujah. Na ndio maana katika makampuni makubwa makubwa na mafactory kubwa kubwa wanaojenga vitu vya thamani, kuna maaskari kwa milango. Ukiingia wanakagua mifuko yako, ukitoka wanakagua mifuko yako. Magari yakitoka yanakaguliwa, wasitoke na vitu vya dhamana ya kampuni. Wanakagua. Milango imewekwa ili vitu vile vya dhamana ambavyo Bwana ameweka ndani ya nyumba yake visitolewe nje. Hey, kama wakati ule wa Nebukadneza aliingia ndani ya hekalu na akatoa vyombo vya dhahabu na vyombo vya shaba vya kutumikia Bwana, vyombo vya ibada vikatolewa na vikaenda Babylon, na ibada ikasimama, ibada, haleluya, ikasimama. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo vilikuwa ndani pale vya dhamana, vitu vya Mungu ambavyo viliondolewa kupitia milango. Nehemia akajua kulinda kilicho ndani, lazima niinue tena kuta za hekalu na niweke milango, na akaweka askari. Somebody say hallelujah. My God, tumeitwa kuwa defenders of the house of God. Hallelujah. Unaona hawa vijana wanaitwa wana wa Eli. Nikielekea kumalizia, wapendwa, sijui kana kwamba tumekuwa kama wana wa Eli tukiwa tumeokoka, tukiwa watumishi wa Bwana. And I'm sorry to say this, I hope we have not become wana wa Eli. Because wana wa Eli badala ya kulinda madhabahu na kulinda kile ambacho kilikuwa ndani ya hekalu hawakulinda. And yet sisi ambao the Bible calls us a royal priesthood. Hallelujah. Kazi yetu kubwa ni kulinda kile ambacho tumepokea. Paulo anamwambia Timotheo, linda sana kile ambacho umepokea kutoka kwa Baba. Linda sana kile ambacho tumepokea. Kanisa, tunapaswa kulinda imani ambayo tumepokea, inaitwa imani ya dhamana. Vitu vya Mungu ambavyo tumepokea tunapaswa kuilinda. Sisi ndiye malango, sisi ndiye kuta za nyumba ya Bwana. Tunalinda vitu vya dhamana ambavyo tumepokea kutoka kwa Bwana, ili nyumba ya Bwana ikabakia jinsi ambavyo alikusudia. Si useme amen. Lakini vitu vya Bwana vya dhamana vikiondolewa, vile ambavyo Tobia na Sanbalati walifanya, maana waliingia katika hekalu na waka take over zile nyumba zilikuwa katika hekalu, waka take over marooms, hata mahali ambapo vyombo vya ibada vilikuwa vimewekwa vikatolewa, ili wapate nafasi ya marooms ya kufanya biashara zao, na waliruhusiwa na makuhani ya wakati huo. Kama leo jinsi ambavyo wanasiasa wameruhusiwa kuingia hata kwa madhabahu, wamekuwa ndio wahubiri wetu. It was never supposed to be that way. And I come today mercifully, humbly, by the grace of God. Na nasema hivi wapendwa, siturejeshe tena kuta za mji wa Mungu, siturejeshe tena malango ya mji wa Mungu, ili baraka ya Bwana iliyokuwa nasi hiyo miaka ya zamani, miaka ya 80 na miaka ya 90, hiyo baraka ya Bwana ikakuwa juu yetu tena, hiyo mkono wa Mungu ukawa juu yetu tena. Hallelujah. I pray in the name of the living God ya kwamba tutapata neema ya kunyenyekea tena na kusema ikakwamba if my people who are called by my name shall humble themselves again na waseme, Bwana, sasa tulikuwa tumeishi na nyumba yako bila milango na bila kuta zake. We are now restoring the walls and the gates of the house of God. Hiyo ndio kazi ya makuhani, na sisi sote ambao tunamwamini Bwana, we are the priests of the house of God. Hallelujah. Ninaomba ya kwamba tutakuwa kama wana wa Eli, maana wana wa Eli walibomoa kuta zake za hekalu. Wana wa Eli waliondoa milango. Wana wa Eli, maandiko inasema ya kwamba hata dhabihu zikiletwa ambazo ni za Bwana hazikufikia Bwana, hazikufikia Mungu. Na dhabihu zikikosa kufikia Mungu, kunakosa baraka. Hey, haleluya! Ndiyo maana baraka inapotea, maana dhabihu ambazo Bwana ameordain ziendelee katika nyumba yake hazikutimizika. Uvumba ambaye Bwana alitarajia ukamfikia, manukato ya ibada ya watu wa Mungu haikumfikia. Kwa sababu gani? Wana wa Eli walikula dhabihu za Bwana na wakalala na wale wadada katika hekalu, wakaharibu ibada, wakabomoa kuta zake, wakabomoa malango yake, until baadaye hata sanduku ya agano ikaondoka na utukufu wa Bwana ukapotea. Inaitwa Ichabod. Ichabod ikaingia. The glory departed from the house of God, but we can bring it back. Na inaporejea lazima sasa tuifungie ndani kwa kuweka kuta na milango yake. Praise the name of the living God. Hallelujah. Oh, praise God. Nakataa kuwa moja ya wana wa Eli. I am a defender of the house of God. I am a builder of the house of God. I am a purifier of the house of God. Nakataa mpendwa, hata wewe leo kataa kuwa moja ya wana wa Eli ambao kuwapitia nyumba ya Bwana iliporomoka. By them the house of God was corrupted and the house of God collapsed and the glory departed from the house. I pray to the name of God ya kwamba sitakuwa chanzo ya utukufu wa Bwana kuondoka katika nyumba yake. I am just praying ya kwamba Bwana nisiwe chanzo, nisiwe sababu ya utukufu wa Bwana kuondoka katika hekalu yake, kama jinsi ambavyo wana wa Eli wanaitwa Finehas na Hofni waliosababisha utukufu kuondoka. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. We are the defenders of the glory of God. Haleluya. Na wakati kuta zimebomolewa, sikiliza hii, na milango imeteketezwa, na vitu ambavyo havifai kuingia vinaingia, na vitu ambavyo vilifaa kufungiwa ndani visikatoke vinatoka. Watu wanaenda mahame, watu wanaenda into bondage, watu wanaenda into captivity. Na ndio maana hata sasa leo a big portion of the church iko under captivity of politicians. Na nafurahi sana, na ningependa nitangaze asubuhi ya leo, even for me as a preacher to put my voice there, I support wale watu wa Mungu ambao wanafunga makanisa kutoka na wanasiasa, wanawafungia nje. I support that 100%. I want to identify myself with them now openly in the name of the living God. Maana milango lazima iwekwe na lazima kuta zikarejeshwa, kuta za uzima zikarejeshwa, milango ya haki ikarejeshwa tena katika nyumba ya Bwana, so that the glory of God can come back, so that the power of God can be restored again in his house. I identify with myself 100% with them that are doing so. It is the will of God. It is a time to build the house of God. Uchafu lazima uwekwe nje na udhamana ulio ndani lazima ulindwe, usiibiwe, usiondolewe, kama wakati wa Nebukadneza, wakati Israeli walienda katika captivity. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anapenda nyumba yake. Repeat after me, the Lord loves his house. Bwana anapenda nyumba yake. Nataka nimalizie kwa hapo. Bwana anapenda nyumba yake. Kwa nini anapenda nyumba yake? Kwa sababu nyumba yake inamwakilisha yeye. Nyumba ya Bwana inawakilisha yeye. Watu hawatamjua Mungu kupitia njia nyingine except by the house of God.
Hallelujah. That is why the house of God is supposed to be the exact representation of God himself. Are you hearing what I'm saying? Nyumba ya Bwana inafaa kuwa inawakilisha na kudhihirisha asilia ya Mungu. Oh, praise God. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, unapojenga hiyo hema ya makutano, hakikisha ya kwamba umejenga kadiri ambavyo nilikuonyesha juu ya mlima, kwa sababu hiyo hema inaniwakilisha mimi, hiyo hema inaniwasilisha mimi. Haleluya. Akamwambia Daudi pia, wakati ambapo utajenga hekalu, haleluya, hakikisha ya kwamba umejenga exactly according to the pattern that was shown you on top of the mountain. Somebody say hallelujah. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyumba ya Bwana inapaswa kuwakilisha jinsi Mungu alivyo. It is a representation of the divine nature. The house of God is a representation of the divine nature. Hallelujah. Jinsi ambavyo kanisa hivyo ndivyo watu watajua Mungu alivyo. Hallelujah. And that is why we must be sure ya kwamba we are representing God here in the name of the living God. Hallelujah. The house of God is a house of order. Hapo ndipo Bwana ameweka order. Hapo ndipo ameweka discipline. Hapo ndipo ameweka order. Hallelujah. The order of the kingdom of God, the order of the kingdom of heaven is manifested in the house of God as it is in heaven. So let it be here on earth. Somebody say hallelujah. Inawakilisha Bwana. Nataka kuelekea nikimalizia, wapendwa, na niseme hivi asubuhi ya leo, haleluya, ya kwamba kila mtu atainuka ama aanguke kulingana na jinsi ambavyo amejipanga na nyumba ya Bwana. Every man will rise up or fall depending with your relationship with the house of God. Every one of us, we will rise or fall depending with where our hearts are in the relationship with God. Where our attitude, what is our attitude to the house of God? Tutabarikiwa ama tutateremuka kulingana na jinsi ambavyo tumechukulia nyumba ya Bwana. Tuseme amen. Hallelujah. Praise the name of the living God. Nyumba ya Bwana sio ya biashara. Hatujakuja kufanya biashara. Sanbalat na Tobia walibadilisha nyumba ya Bwana ikawa ni ya biashara. Haikupendeza Bwana, maana hiyo haikuwa makusudi ya Mungu. The house of God is a place of worship of God. So sema amen. Hallelujah. Are you hearing what I'm saying? Nyumba ya Bwana ni mahali ambapo Mungu anaabudiwa, imetengwa ili kwamba hapo ndipo Mungu anaabudiwa. Hallelujah. You can do your other things elsewhere. Wanasiasa, they can do whatever they want to do and speak outside there. But the house of God is a place of the worship of God. Hapa ndipo Bwana anaabudiwa. Hivyo ndivyo Yesu aliambia Mafarisayo wakati wake ya kwamba nyumba ya Mungu wangu na Baba yangu ilipaswa kuwa nyumba ya ibada, lakini mumeugeuza ikawa nyumba ya biashara na pango za waizi na wakora. It is supposed to be a place of worship. It is a place where God is adored. It is a place where God is lifted up. Hapa ni makao yake. Hapa ni embassy ya Mungu. Hapa ndiyo territory ya Bwana. Hapa ndipo Bwana anatawala. Hapa ndipo Bwana anainuliwa. Hapa ndipo Bwana anapokea kile ambacho ni chake. Anapokea haki yake hapa. Anapokea sehemu yake katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. The house of God is for God. It is not for men to exalt themselves. Lakini mahali ambapo Jehova anainuliwa. Somebody say amen. The house of God is a place of worship. The house of God is a place where God is glorified. Mungu anatukuzwa katika nyumba yake. Hapo ndipo Bwana anatukuzwa katika nyumba yake. He is glorified in his house. It is a place of his glory. Na ndio maana wakati wana wa Eli akina Phineas na Hophni walifanya vituko vyao, the Bible says the glory of God departed from the house. Utukufu ukaondoka, Mungu angeweza kutukuzwa tena. Haleluya!
Lakini wapendwa, hii majira ni majira ya kujenga tena hekalu ya Bwana. Nasikia very clearly ya kwamba tell my people it is time now to rebuild my house so that my glory can come back. Na nikijengewa nyumba yangu na utukufu urejee, nitabariki hawa watu. I will bless their lives. Nitaponya magonjwa yao. Haleluya. Nitawaondolea magonjwa ya Misri, nitaondolea ukoma, nitaponya maisha yao, nitaondoa laana. Tell them ni majira ya kulijenga hekalu yangu. Praise the name of the living God. The house of God is a place of prayer, not of business or other agenda. Maana hapo ndipo Bwana anafunuliwa, hapo ndipo Bwana anadhihirishwa. The house of God is called after his name. We are the people that are called by his name. Hallelujah. Can I finish up as I go on? Mchana wa leo niseme hivi ya kwamba nyumba ya Bwana imejengwa juu ya neno lake. The house of God. Hii ndio principle of the house of God. The house of God is built upon the word. Hakuna mtu ambaye atasema ya kwamba anaipenda nyumba ya Bwana ambaye amedharau ama kupuuza neno la Mungu, because the house of God is built upon the word of God. Hallelujah. The house of God is a place of the word of God. Tuseme amen. Nyumba ya Bwana ni mahali pa neno la Bwana, sio mahadithi, sio siasa, sio campaign. Nyumba ya Bwana ni mahali pa neno lake. And that is why I say again, we that are called by his name, we cannot take casually the word of God. We cannot take the word of God for granted. Maana the word of God is the foundation of the house of God. Imejengwa hekalu ya Bwana, nyumba ya Bwana imejengwa juu ya neno la Bwana. Somebody say amen. Hallelujah. As I continue to finish, the promises of God are related to the house of God. The blessings of God are connected to the house of God. Je, unataka kubarikiwa? Unataka Bwana atembee na wewe? Unataka Bwana awachilie baraka bila kikomo, bila kusikia amezuiliwa? Wapendwa, fungua moyo wako, simama na nyumba ya Bwana na useme ya kwamba I am a builder of the house of God, na nitaijenga jinsi ambavyo Bwana anataka ijengwe. Sitaijenga na mawazo yangu, sitaijenga nikiangalia pattern za dunia hii, nitaijenga jinsi ambavyo mwenyewe anataka ijengwe. Number 3, number 2, ya kwamba nitairembesha kwa kila kitu amenipa, kwa vipawa amenipatia, vipawa vya kiroho, vipawa vya kiasili, nitavitumia kulijenga, kulirembesha nyumba ya Bwana. And number 3, I will defend the house of God from corruption. From corruption. Corruption ni vitu ambavyo hazipaswi kuwa ndani ya nyumba ya Bwana kuingia. I will defend with my life. Havitaingia. Are you hearing what I'm saying? Lakini sasa tumeuza nyumba ya Bwana for 30 pieces of silver. Tumeruhusu vitu viingie ili tupate pesa. Tumeruhusu vitu viingie ili tupate majina makubwa. Tumeruhusu vitu viingie ili tupate washirika wengi. Tumeruhusu vitu viingie. Si ukatae leo na useme ya kwamba the house of God, I am a builder, I am a gate in the house of God, I am a wall in the house of God. Niko hapa kuzuia uchafu wa dunia kuingia, uchafu wa tamaa za wanadamu kuingia, uchafu wa damu na nyama. I am here as a gate to regulate what comes in and what goes out. Somebody say hallelujah. Oh, praise the name of the living God. Hiyo ndiyo maana ya malango, kuzuia kile ambacho hakipaswi kuingia. Askari wetu wanafanya kazi nzuri sana, KDF na askari wa kawaida wako katika mipaka yetu na katika entry points za nchi yetu, wakikagua watu wazuie wasiingie na mabomba, wasiingie na maguruneti, wasilipue, wasiangamize watu. Hiyo ndio kazi wanafanya. Are you hearing me? Na hivyo ndivyo sisi ambao Bwana ametuokoa Tunazuia vitu ambavyo vitaharibu ibada ya Bwana kuingia, na tunakataa kuhongwa. Tunakataa kuhongwa na wanasiasa, tunakataa kuhongwa na watu kama Simeon ambaye alitaka kununua Roho Mtakatifu. Tunakataa, tunasema hapana, these things cannot enter the presence of God. Are you hearing what I'm saying? Hiyo ndio kazi ya makuhani, na ndio maana katika kitabu hiki cha manabii maandiko yanasema kwamba my argument, katika kitabu cha Malaki, my case is with you the priests. Kwa sababu gani? Tumeruhusu vitu ambavyo havipaswi kuingia ndani ya ibada ya Bwana kuingia. Kwa sababu gani? Maana tumehongwa, tumeahidiwa fedha, tunataka kuwa na majina makubwa, tunataka kutambulika, tunataka kuwa na fedha mingi na tuendeshe magari makubwa at the expense of the glory of God. Kama wana wa Eli, nakataa kuwa moja ya wana wa Eli katika hii majira. I refuse. Somebody say hallelujah. And then again, we must defend and protect zile vitu ambavyo Bwana ametupa vya wokovu, vya imani, mambo ya utukufu wa Bwana, ibada ya Bwana ambayo iko ndani isiondolewe. Hiyo ndio pia kazi ya majeshi wetu na watu wa maboda kina KRA, watu wasitoe mali ya Kenya na kuipeleka nje bila ruhusa. Haleluya, wanazuia. Hiyo ndio kazi yetu ya kwamba ibada ya Bwana isikome, ibada ya Bwana isipotee. Moto wa Bwana ambayo aliwasha madhabahu, moto ambao ulitoka mbinguni usizimike, na mkate wa uzima ukakuwa mbele ya meza ya Bwana. The table of showbread must always have fresh bread. Hey, praise the name of God. Wapendwa, hii ni majira ya kujenga hekalu ya Bwana. I can go very far with this because I can feel the Holy Ghost. Ni majira ya kujenga hekalu ya Bwana. Let the glory come back. I call for the glory to come back now. In the name of Jesus. Let the glory come back. Lakini kwanza, we must raise up the walls. Lakini kwanza, we must raise up the gates. And we must know very clearly what is supposed to be inside and what is not supposed to be inside. Hallelujah. Lazima tuwe na hekima. Nataka kumalizia hapa na huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Mfalme Solomon, kwa maombi ambayo aliomba. I hope I'll get him quickly because he prayed a prayer wakati Mungu alimtokelezea na akaomba, akamwambia Bwana, ninaomba unipatie maarifa. Hiyo ndio tunafaa kuomba leo. Bwana, nipe maarifa, mimi kama moja ya jiwe lililo hai, mimi nikiwa kuhani wako, naomba Bwana unipe maarifa. Katika Second Chronicles chapter number 1, tuombe maarifa na tuombe hekima, tuombe upambanuzi, tuombe kujua vile vitu ambavyo vimeruhusiwa kuingia ndani na vile vitu ambavyo haviruhusiwi kutoka katika madhabahu, vitu vya hekalu. Haleluya! Kama maombi ilienda wapi, watu wa Mungu? Hayo ni mambo yanafaa kuwa yanaendelea ndani ya nyumba ya Bwana, ibada ya kuabudu. Don't confuse kuabudu with a worship experience. No, worship, continuous worship. Watu wako na spirit of worship, hata wakiwa kazini kwao bado spirit of worship inaendelea ndani yao. Hata wakiwa nyumbani, the spirit of worship is going on. Hallelujah. Na mkate katika the table of showbread, mkate fresh kila asubuhi. Ilikuwa ni kazi ya makuhani kuensure there is a rhema word, a fresh word from God. Hallelujah. Like we are hearing this morning, there must be a fresh word from God every morning. Lazima kuwe na mana fresh from the presence of God. Hiyo ndio kazi ya makuhani. Oh, praise the name of the living God. Second Chronicles chapter number 1. Maandiko inasema katika mstari wa 7 kuteremka, inasema, in that night did God appear unto Solomon and said unto him, "Ask what I shall give thee." Verse 8. And Solomon said unto God, "Thou hast showed great mercy unto David my father, and hast made me to reign in his stead." 9. Now, O Lord God, let thy promise unto David my father be established, for thou hast made me king over a people like the dust of the earth in multitude. Verse 10. Niko na haja na hiyo. Give me now wisdom and knowledge, that I may go out and come in before these people. For who can judge this thy people that is so great? Huyu Solomon alimwambia Bwana, nipe hekima, nipe maarifa, e Bwana, maana umeniweka juu ya watu wako wa ajabu, watu wako wa dhamana, umeniweka juu ya hekalu yako, and yet I am still a child. Ninaomba unipe hekima na unipe maarifa ya kuniwezesha nijue jinsi ya kuingia ndani na kutoka. Nikiingia kwa milango nijue naingia na nini, na nikitoka kwa milango nijue natoka na nini, ili nisiingishe uchafu katika hekalu yako. Halaba, nisitoe udhamana wako nje ya hekalu. Hey, hallelujah. He prayed a good prayer. This is a prayer I desire to pray. Give me wisdom, Lord, and give me understanding ya kwamba napojenga hekalu yako na nyumba yako, nikaijenga kwa hekima, nikaijenga kwa maarifa. Praise the name of the living God. Wapendwa, hiyo ndio inafaa kuwa moyo yetu sasa. Hii majira ni majira ya kujenga nyumba ya Bwana. Somebody say hallelujah. The house of God must take the shape of God. Narudia tena, nyumba ya Bwana inafaa kuwa na shape ya Mungu. Jinsi ambavyo Mungu alivyo ndivyo nyumba ya Bwana inafaa kuwa. The house of God must have the shape of God. It must resemble God. In other words, it must have the divine nature. Si useme amen. Hiyo ndio dhahabu ya nyumba ya Bwana, the divine nature. The house of God must have the divine nature. Lazima ichukue shape ya Mungu. Mungu hana umbo, lakini is a divine nature. The house of God must represent and reflect the divine nature. Hallelujah. Oh, praise God. The divine nature of God. Oh, praise the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuta ya kwamba, wapendwa, vita kubwa ambayo tunapigana nayo na ni vita ya makuhani, ni vita ya sisi ambao tumeokoka, ni vita ya kuzuia vitu ambavyo haviruhusiwi kuwa ndani ya nyumba ya Bwana kuingia. Kazi yetu ni kuzuia. Haleluya! Hivyo ndivyo Nehemia alikuwa anafanya. Sema amen. Na hapo ndipo hawa vijana wa Eli walishindwa, hapo ndipo walikosea. Makosa yao ilikuwa ni hapo ya kwamba vitu ambavyo vilikuwa ni najis, vilikuwa najis, Mungu amekataa, walizikubali, walikubali ziingie, wakawa ndio supervisors ya vitu ambavyo Bwana amekataa, wakaviingisha, wakasimamia, wakawa ndio champions ya vitu ambavyo Bwana amekataa. Sikiliza, kazi ya shetani kila wakati anapambana nje ya milango ya kanisa la Bwana, asukume ajenda yake ndani, aingishe vitu vyake ndani, aingishe watu wake ndani, aingishe mawazo yake ndani ya hekalu ya Bwana. Lakini mimi na wewe kama watu wa Mungu tunafaa kuwa na hekima, tunafaa kuwa na maarifa kama ile Solomon aliomba ya kupambanua ya kwamba haya mambo hayapaswi kuwa ndani ya hekalu. And number two, tuelewe ya kwamba vile vitu Mungu ameweka ndani ya nyumba yake havitolewi, haviibiwi, haviendi nje, maana vikipotea kuna ibada itazembea, kuna ibada itakufa, kuna ibada itakuwa na uwete, maana vyombo fulani vya ibada havimo, vimeondolewa. Oh my God, ninaomba mchana wa leo hii majira ya kulijenga hekalu ya Bwana, Bwana atuhekimishe, Bwana atupe neema, Bwana atupe nguvu.
Tunahitaji, maana hiyo ndio vita ambayo imekuwa ikiendelea hata ya wanasiasa kujisukumia ndani ya hekalu ya Bwana. Lakini we must be firm, kama jinsi Mungu alimwambia Joshua, be you strong, be ye courageous, be bold, ili kwamba ukaweza kuzuia vitu ambavyo ni najisi visiingie, hata kana kwamba ni watu wenye nguvu wanavyoleta, ama ni watu wenye pesa wanaleta, ama wana vipawa vizuri vikubwa wanaleta, tuzuie najis. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kanisa, hata Paulo alikuwa anapambana kila wakati. Kuna watu walifuata Paulo kila pate alienda, wanaitwa the Judaizers. Walikuwa wanataka kuingisha sheria ya Musa ndani ya kanisa, ya kwamba waliokoka pia watahiriwe, walazimishwe kutahiriwa, ya kwamba wokovu wao sasa utegemee kutahiriwa. Lakini Paulo alipambana na wao all through his ministry, akizuia ya kwamba kutahiriwa is not a requirement for being born again. Hallelujah. That is a priest. That is a builder of the house of God. Si Bwana atusaidie asubuhi ya leo. Sisi zote ambao tumeokoka because we are builders. Sisi zote sisi ni makuhani. I want to finish. Let me read that scripture just in case unaipoteza katika First Peter chapter number 2. Namalizia tu kusoma tu, alafu tufungie hapo, because all of us, we are priests in our own way. As believers we are priests. Bwana ametuteua kuwa makuhani. First Peter chapter number 2. Hallelujah. Inasema verse 9, but you are a chosen generation. You and me. Wewe unanitazama na mimi niko hapa. We are a chosen generation. Hallelujah. A royal priesthood. Yani kuhani la kifalme. A holy nation. Hallelujah. Taifa takatifu. A peculiar people, watu wa kipekee, that you should show forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light. Anatujenga tuwe hekalu. Hallelujah. Si Bwana tusaidie kuanzia leo. Si tuombe Bwana hekalu hii ijengeke iwe jinsi ambavyo alitamani, ndio utukufu urejee, baraka zionekane tena, shangwe za bwana harusi na bi harusi zipatikane tena katika nyumba ya Bwana. Neema ya Bwana ikae juu yetu tena, kanisa kainuka kama jeshi kubwa lenye nguvu na kutawala. In the name of Jesus. Baba, ni asante kwa sababu ya wapendwa hao wote. Naombea neema yako juu yao. Wainuke wakajenga hekalu yako mahali ambapo walipo. Waijenge kwanza wakianzia na maisha yao wenyewe, na waijenge katika makutano ya watu wa Mungu. Kila kitu wanafanya, matokeo yake kama ni kujenga nyumba ya Bwana, sio kuibomoa, ni kuongeza hadhi na heshima ya nyumba ya Bwana, sio kuiporomosha na kuiletea aibu. Tusaidie Bwana. Naomba tusaidie asubuhi ya leo. Tusaidie na hekima, tusaidie na neema yako, tusaidie na maarifa. Tulinde Bwana, tupiganie, tutetee. Tunahitaji hiyo neema, tunahitaji hiyo nguvu, tunahitaji hiyo courage, tunahitaji kufichwa na wewe. In the name of the living God. Natangaza baraka juu yao na ulinzi wako juu yao wanapoinuka na kusema sasa wakati umefika. Wabarikiwe kutoka na kuingia kwa sababu ya Kristo Yesu. Nimeomba na kushukuru.